Wanandoa wa huko jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini wamefariki dunia baada ya kupigwa na shoti wakiwa wanaoga bafuni. Taarifa zinadai kwamba ndio walikuwa wamerejea kutoka honeymoon. Miili yao ilikutwa nyumbani kwao huko Crosby mwishoni mwa wiki. Polisi wa Gauteng wamethibitisha kuwa miili ya Zahir Sarang pamoja na Nabila Khan ilipatikana mchana siku ya Jumapili. Msemaji wa polisi Captain Mavela Masondo amesema walikutwa wakiwa wamekufa bafuni. Inahisiwa kuwa walipigwa na shoti. Polisi bado wanasubiri majibu ya postmortem ili kuthibitisha chanzo cha kifo chao. Amesema imedaiwa kuwa Khan mwenye umri wa miaka 24 alipigwa na shoti baada ya kushika bomba la bafuni na mumewe naye alipigwa na shoti akijaribu kumwokoa mkewe. Taarifa zimedai kuwa kukatika kwa umeme pamoja na watu kujiunganisha umeme kiholela ni tatizo katika eneo hilo. Amesema wakazi wengi katika eneo hilo wanakutana na changamoto ya shoti wanapokuwa wakiyashika mabomba ya maji katika nyumba zao.